أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Zangu Waislamu, yana tulianda nukta au maudhui tuliyoyapa ina alamul jinni haqaiqun wa awham, ulimwengu wa majini baina ya itikadi za kuaminika na khurafati, superstition, na itikadi ambazo haziaminiki. Nikazungumza kwamba watu mbe ya suala hili la majini katika misimamo yao wamegawanyika sehemu nne. Kuna watu walioamini majini wapo kwa namna walivyoelezwa na Qur'ani. Kuna watu waliamini majini wapo na wakawaongeza sifa za kuzidisha, mpaka wengine wakawazingatia ni nduze Mungu, ni wane Mungu, wana nasaba na Mungu, kifanyikacho ulimwengu ni wao. Yani wakatusa mipaka katika imani yao. Kuna na watatu walikanusha kabisa, hakuna ulimwengu hunu. Kisha kuna na gurupu la nne, ndio mazungumzo yetu tunataka kuendelea nao. Kuna kundi la watu wamekubali majini wapo, lakini wanena majini sio vile munavyofikiria nyinyi katika tafsiri zilizozoweka za majini, bali ni maana sampuli nyingine ya ziumbe hawa. Lakini nikawaambia nitaka nianze utangulizi. Utangulizi wote niliozungumza yana, lengo lake kubwa, maneno yalikuwa marefu yana, lengo lake kubwa nilikuwa nataka kuwajengea kitu mkiweke katika akili kama kipimo cha kupima mawazo yoyote yanayokuya kutoka kwa wataalamu. Kipimo chenyewe ni kwamba hakuna shaka kwamba Qur'ani si kitabu cha sayansi. Qur'ani si kitabu cha historia. Qur'ani, endelea paka mwisho. Qur'ani ni kitabu kimekuya, lengo lake ni hudan linnas. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquranu hudan linnas. Qur'ani ni kitabu kimekuya kumshika mkono mwanadamu, kumuongoza ndia katika ile anayoitaka Mwenyezi Mungu aliyoiamkua siratan mustaqima. Hawezi peke yake mwanadamu kuiona siratan mustaqima mpaka ashikwe mkono na mitumi na apewe ramani ya kitabu cha muongozo.
Naam, ndani ya Qur'ani, japokuwa si kitabu cha sayansi, kuna ishara za kisayansi kama dalili tu kwa kiasi fulani Mwenyezi Mungu ametaka kudhihirisha kuweza kuthibitisha kitabu hiki hakikuwa ni kitabu cha kutungwa na mtu wa kawaida ambaye hayui kusoma wala kuandika. Ziko ishara za kisayansi, ziko ishara za kitarikhi. Qur'ani imeeleza tarikhi na itaziswa, lakini haikueleza ziswa kwa mifumo ya ziswa. Mpaka tukataka kuyua. Mara nyingi mimi huambia maneno haya, utaona mtu mara kwa mara atakuyua babake Ibrahim alikuwa akiamkuliwa nani, ule mti aloziwiliwa kula Adam alikuwa ni mti gani. Hiyo ni manhaji ya mwelezaji historia. Mwenyezi Mungu hako kwenye kueleza historia. Mwenyezi Mungu ana message atakaoitukue kwenye kile kiswa. Si muhimu uyue mti ulikuwa ni mkungu ama ni mwembe ama ni nani, ni mkunazi. Haitasaidia kitu kwetu ukiuyua. Kitu kinachotakikana ni kwamba wakati unapokatazwa kitu na Mwenyezi Mungu, katalika na wata. Kitu cha mwisho ambacho nifunge, sitaki niwacheleweshe, niingie kabisa leo. Nimewaambia maneno ya nyuma, Qur'ani na Uislamu una pande mbili. Kuna upande wa alamu shahada, kuna na upande wa alamul ghaib. Upande wa alamu shahada ni mambo tunayoyapata kwa hisia. Sawa, sikilizani vizuri sana. Sawa iwe kupatikana kwa hisia mambo yale yalichelewa kupatikana ama yalikuwa yakipatikana kutoka ikiteremka Qur'ani. Mfano, kuna mambo wakati ilipoteremka Qur'ani ilikuwa bado mwanadamu hayaweza kuyasikilia kihisia, lazima aengeze zombo fulani. Kama leo kuziona na kuzisoma cells zilioko katika mwili wa mwanadamu ambazo ni mamilioni, huzioni kwa macho mpaka uzitie kwenye nini? Mashini ya kuonea. Ziini fulani za maradhi huwezi kuziona wakati ule, lakini leo waweza kuziona. Kwa nini? Kupitia uvumbuzi wa kiutaalamu ambao ima umeongezea nguvu hisia ya ito ikaona zilokuwa haziwezi kuonekana wakati fulani, au ikaongezea nguvu hisia ya sikio ikasikia kile alikuwa hakiwezekani kusikika wakati ule, au endelea mpaka mwisho. Lakini kwa kuwa wakati wa maswahaba walikuwa mfano hawawezi kuziona ziini za damu au hawawezi kuziona ziini za maradhi, haimaanishi kwamba ulikuwa ni alamul ghaib, bado iko kwenye alamu shahada. Ni kwamba tu wakati hauyakubali kufanya nini? Kuziona, au kwahitajika mukaddimati fulani, zitangulizi fulani zituandae kuweza kukiona kile kitu. Nikinena hii ninamaanisha nini? Ni kwamba wakati ilipoteremka Qur'ani, mambo yalokuwa yaweza kupatikana kwa hisia wakati ule na mambo yalokuwa hayawezi kupatikana kwa hisia wakati ule, lakini baada ya miaka yakaweza kupatikana kwa hisia, haya yote yaingia katika alamu shahada. Nini maana yake? Sayansi yote haiko kwenye alamul ghaibi, iko kwenye alamu shahada. Kuchelewa kugundua haifanyi ni katika alamul ghaib. Ikiwa wakati ule ilikuwa hakuna ala za kuangalia nyota, kuzijua nyota ziko ngapi mbinguni, yeo wameweza kutengeneza ala, wameweza kuziona nyota na kuzisoma ukubwa wake na mwendo wake, zile bado ziko katika alamu shahada. Haimaanishi kwamba wazungu yeo wamegundua alamul ghaib. Alghaibu yabqa ghaiban washahadatu tabqa shahada. Ghaibu itabaki ni ghaib na shahada itabaki ni shahada. Na ndio mara nyingi Taban haya mambo yana ikhtilafu kati ya madhhabi yetu na madhhabi ya Ahli Sunna, kwamba Mungu aweza kuonekana siku ya Kiyama. Imamia, madhhabi ya Imamia, Shia Imamia na madhhabi ya Mu'tazila wakataa kata kata kwamba Mungu haonekani duniani, haonekani akhira, kwa sababu ghaibu ni ghaibu, duniani ni ghaibu na akhira ni ghaibu. Na ikiwa aweza kuonekana akhira, basi na duniani aweza kuonekana, na ikiwa aweza kuonekana duniani, na akhira aweza kuonekana. Na hili hata mwanachuoni mkubwa wa Kisuni wa madhhabi ya Shafi'i ameliona hili, Al-Fakhru Razi. Ukenda ukimsoma katika tafsiri yake, amefika wakati akawa hulichambua ito la mwanadamu linavyoona. Wajua watu ukinena Mungu hawezi kuonekana, huona tatizo ni Mungu. La, tatizo si Mungu, tatizo ni ito letu, haliwezi kumuona Mungu. Si tatizo si kwamba Mungu hawezi kuonekana, na ndio leo yana tatizo ni ulimwengu hauwezi kuingia kwenye yai, ikiwa yai litabaki kimo kile na ulimwengu utabaki kimo kile, haikubali kuingia. Ito haliwezi kuona mpaka kuwe na mwangaza. Ito haliwezi kuona kilioko nyuma yako mpaka kiwe mkabala wako. Ito endelea mpaka mwisho. Sasa Fakhru Razi alipoiona hini, na Fakhru Razi ni alim waqi'an na ni filosof wa hali ya juu, na ukimsoma kwenye tafsiri yake utamuona, na hata akija akitetea itikadi zake, akihisi amebanwa katika ile kutetea kwake, utamuona hutoa looping fulani. Kama hapa nitakwambia, anena asema hatutamuona Mungu siku ya Kiyama kwa mato haya. Ikiwa mato ni haya, hayawezi kumuona Mungu. Fakhru Razi amenena kwenye tafsiri yake. Ehe, sasa ni vipi? Na nyinyi muna aya hunena Mungu ataonekana. Ujuhun yauma idhin nadhira ila rabbiha nadhira, kwamba watamuona. Sasa Fakhru Razi asema siku ya Kiyama, kwa nini Waislamu watamuona makafiri hawamuoni? Kwa sababu kionekanacho huonekana na yoyote mwenye mato. Hakuna alaka ya Uislamu na kafiri. Sasa yao hapa kukateremka mvua, kila mwenye mato atafanya nini? Ataiona, awe Muislamu. Kwa nini aya za Qur'ani zimetuambia makafiri wa innahum la mahjubuna, hawatomuona Mungu? Asema Mungu atawaumbia Waislamu hisia ya sita. Tupo vizuri sana. Mungu atawaumbia nani? Waislamu hisia ya ngapi? Ya sita. Sio mato haya, sio masikio haya, sio pua hii. Hiyo ni hisia aina mbali, na itakuwa na uwezo hisia hiyo ya kumwona Mungu, na makafiri hawatapoa hiyo. Kwa hivyo wao watafanya nini? Hawatamuona. Sijui tumeelewana vizuri sana. Maneno haya ya Fakhru Razi, ndani ya matumbo ya maneno haya yatukuzie ikrar, kukubali kwamba ito hili haliwezi kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mjadala tutakwenda kwenye hisia ya sita, na mimi mara nyingi nikifika hapa hunukuu maneno ya Al-Allama Al-Sheikh Jaafar Subhani hafidhahullah, Mungu amweke na ampe uhai. Alipofika hapa alinena na sisi amwambia Fakhru Razi, na sisi tutauakhirisha mjadala wetu mpaka siku ya akhira tutakapokuingia peponi, kwa sababu hatuwezi kujadiliana kitu ambacho hatuyakiua kikoje. Tupo vizuri sana. Kwa hivyo mjadala tutamuona ama hatumuoni, tutauakhirisha mpaka peponi, tukione mwanzo hicho kiungo cha sita tutakacho kuumbwa nacho ndio tujadiliane, kwa sababu wenye ilmu al-mantiq hunena at-tasdiq far'u at-tasawwur, kuamini na kukanusha kwatanguliwa na kukifahamu unachokiamini na unachokikanusha. Huwezi kukanusha kitu huyakiua, na huwezi kukithibitisha kitu huyakiua. Sijui tumeelewana vizuri sana. Nirudi sasa. Kwa hivyo jamanini, utaalamu wa sayansi wowote unaokuya yeo na kabla ya yeo na baada ya yeo, ukagundua kitu Ambacho kilikuwa hakiyajulikana huko nyuma, haimaanishi sayansi imegundua ghaibu, haimaanishi. Bado sayansi yategemea hisia tano katika elimu, methodi yake yategemea experiment, yategemea almanhaju at-tajribi, ambao zote hizi haziko kwenye alamul ghaib. Sijui tumeelewana vizuri jamani, ni mpaka hapa. Kwa hivyo hakuna nafasi ya sayansi namna itakavyokuendelea, hata baada ya miaka 100 itafika wakati itaingia kwenye ilmul ghaib, haiwezi. Sayansi itaupanua tu alamu shahada. Alamu shahada hunu tunaozungumza wa kupatikana kwa hisia tano, pengine mpaka sasa sisi hatujafikisha 10% katika tulouyua. Zamani watu walikuwa wayua yua mmoja tu, kalama kumekuja kugunduliwa kuna mayua mengine. Haijatoka kwenye alamu shahada hiyo, haiko kwenye ghaibu hiyo. Zamani watu walikinena nyota saba, sio mpaka ile sab'a samawati, mbingu saba ikifasiriwa kwa nyota saba au kwa al-aflaku sab'a, nadharia za kina Aflatun za Kigiriki yao zimekuja kuthibitishwa, zimevundwa, kumekuja kutolewa maelfu ya nyota na mamilioni ya nini ya nyota wahakadha. Kwa hivyo sayansi yaja kutupanua katika alamu shahada, haiji kutuingiza katika alamul ghaib. Alamul ghaibi tutabaki peke yake, masdari yake ni Mungu, masdari yake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa miujiza yoyote au aya yoyote iliyoko kwenye Qur'ani, katika sharti ya kimsingi kuipeka kwenye sayansi ni kwa maana wewe waitoa kwenye ulimwengu wa ghaibu waipeka kwenye ulimwengu wa nini? Wa shahada. Ni sawa, lakini ni sharti iwe ni ulimwengu wa shahada, si ulimwengu wa ghaibu. Kipimo muhimu sana hiki cha kumpima yoyote anaodai amekuja kugundua kitu kwenye aya cha Qur'ani cha kisayansi, ni lazima kugundua kwake ibaki kwamba yuwazungumza kwenye ulimwengu wa nini? Wa hisia. Mfano Suratul Qari'a, kama sikukosea, ni Suratul Qari'a ile faman ya'mal mithqala dharratin, ni Suratul Qari'a, sio? Idha zulzilatil ardh, suratu zalzala, idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka, mpaka kufikia faman ya'mal mithqala dharratin. Tulipokuwa faslu thalithi sisi madrasa tulikiambiwa yoyote atakaye kufanya mfano wa tungu, kwa sababu wakati ule alikuwa kitu kitoto tuwezao kukifahamu ni nani? Ni tungu. Au wengine wamefasiri atakaye kufanya amali kwa ndogo kama mdudu tungu, wametia kama mdudu tungu, yani cha mwisho kitoto unachokiona wewe ni nani? Ni tungu, kama ule tongo alomuona jogoo. Kuna bwana alizaliwa tongo, hakuwahi kuona maisha yake. Katika utu uzima wake Mungu akampa mato kwa dakika fulani tu, kisha akampokonya. Alipofungua mato alimuona jogoo, kisha akakosa mato, hakuona kitu kingine. Akawa akiketi kwenye baraza akisikia watu unena kwamba Imarati kumejengwa nyumba skyscraper kubwa huko udara mbinguni, akiuliza kama jogoo, asikiacho kama jogoo, kwa sababu aksa maladeihi akiuacho yeye ni nini? Ni jogoo. Sasa sisi ilikuwa kitoto tukiuacho. Leo sayansi imekwenda kuingia kwenye ulimwengu unaoitwa alamu adharra, na ndio hiyo inaoitwa atomic bomb. Imekwenda kuingia kwamba hii hewa ina chembe chembe ndani, na chembe chembe zile ndani sijui kuna zitu zimehaliliwa ndani na zazungukana na mambo marefu ambayo mimi si uwanda wangu siwezi kuzizungumza kazifafanua vile zilivyo. Oh, sasa leo angalia, nataka hapa Wakati wa masahaba kabla 1400 aya hii ilishuka ikataja dharra, akafasiriwa kwa tungu. Tungu ni alamu shahada ama ni alamul ghaibi? Alamu shahada. Sayansi imekuya kukuengeza ikasema si tungu, kuna zitu zitoto zaidi tumeziona kuzipita kupitia nini? Zombo. Imelitoa hili jambo kwenye alamu shahada ama imelibakisha pale pale? Imetuongezea alamu shahada, imetuongezea alamu shahada. Sayansi ya kubalika 100% ikibaki kutumika katika mawanda yake ya alamu shahada. Weka mbali. Lakini twende kwenye Qur'ani sasa. Kama mfano wa aya nilizosoma yana, Mwenyezi Mungu atuambia fa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin. Hapa wanazuoni watuambia hii ilikuwa ni miujiza. Ikiwa ni miujiza, yani tumetoka kwenye alamu shahada tumekwenda kwenye alamul ghaib. Na alamul ghaibi mkono wa sayansi namna utakavyokuendelea hauwezi kuingia, na ukiingia utaupokonya Uislamu sifa ya ilmul ghaib, utaubadilisha Uislamu wote utakuwa ni alamu shahada. Sijui tuelewana vizuri sana jamani mpaka hapa. Wa ila utawakuta kina Muhammad Rashid Ridha kwa kutaka kuhakikisha kuifasiri kila miujiza katika Qur'ani kisayansi, huya wakanena maneno hayaingia kilini. Mfano wakati wa baadhi ya mitumi waliomba miujiza, miujiza alitolewa ngamia kwenye jabali, hanifasiria kisayansi. Jabali hupasuka akatoka nani? Ngamia mzima. Hebu nioneshe sayansi itakuja kuingia vipi hapa. Sasa wao hunena la, hakutoka ngamia, lilikuwa ni lugha za sign, yalitoka chakula alichokula ngamia. Qur'ani iko swaraha ya kuambia kutoka ngamia. Mfano utakuja kunifasiria vipi kisayansi Nabii Allah Musa ufuetene na kaumu zake, kiu imewashika, atunde simbo apije kupasuke mato 12 ya mai, kila kabila na ito lake. Anifasiria kisayansi, simbo hutoa vipi mai? Hii ni ilmu al-ghaib, hii ni miujiza. Miujiza itabaki ni miujiza, na sayansi itabaki ni nini? Ni sayansi. Kwa hivyo tuwe na tahadhari sana katika kuiteremsha Qur'ani. Iko na aya tungu mzima Qur'ani za sayansi, lakini kuna na aya za miujiza hazihusiani na nini? Na sayansi. Niwape mfano wa mwisho. Maneno haya hata Sheikh Abdul Hamid Kishki huyanena sana, hata mimi nimeyanukuu katika baadhi ya khutba zangu za Isra na Mi'raj. Sisi tuambiwa Mtume alisafiri kutoka Baitul Maqdis mpaka Bait al-Haram, Bait al-Harami min al-Masjid al-Harami ila al-Masjid al-Aqsa, ambao ilikuwa ni safari ya mwezi, lakini Mtume alikwenda kwa nukta ama kwa dakika. Alipekwa vipi? Kwa kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni miujiza. Lakini leo sayansi imeweza kuunda chombo cha kuweza kutembea baina ya Maka na Madina kwa dakika pia. Naam, sayansi imeweza kuunda, hatuwezi kukanusha. Ndege yaweza kuondoka hapa leo, zile Concorde wanaziita, au ndege za zita zinaukimbia zaidi ya spidi ya nini? Ya sauti. Na tuko kwenye ulimwengu tunataka kwenda kwenye spidi ya mwangaza, na kuna baadhi ya zombo zaenda kwa spidi ya nini? Ya mwangaza, ambao ni kubwa zaidi kuliko ya sauti. Kwa hivyo Mungu aliunda chombo, na ndio Sheikh Abdul Hamid Kishki amekuja akalitukua neno buraq. Buraqi nani? Si farasi kama mnavyofikiria nyinyi. Akasema buraq asli yake katika lugha ya Kiarabu latokamana na neno barq, na barqi ni pepe zinazopiga wakati wa mvua. Kuna radi, kuna na nini na pepe. Albarqu warad, albarqu ni zile pepe na radi ni lile tunaita gurumo sisi. Pepe ni nini? Ni mwangaza. Yani kile ni chombo kilikuwa kikikimbia kwa spidi ya mwangaza. Sawa jamanini?
Mahala ni hapa, msinifahamu makosa. Ikiwa Mungu aliumba chombo kama Muamerika anavyoumba chombo, akamsafirisha mtumi kumtoa Masjidil Harami kumpeka Masjidil Aqsa, tofauti ni yeye Mungu alikiumba mbee, Muamerika amekuja kukiumba baada ya miaka 1000. Kuna tofauti gani inaodhihirisha uwezo wa Mungu baina yake na mwanadamu? Sisi tumeelewana vizuri sana. Ikiwa tutakataka kuyafasiri matendo ya Mungu yote kama namna anavyotenda nani? Mwanadamu. Sasa miujiza iko wapi? Ni nini maana ya miujiza? Miujiza wanasema ni amrun khariqun lil'ada wa ya'jizu al-akhar anil ityanu bihi. Miujiza ni mambo yamezokiuka kanuni za kimaumbile na hakuna anaoweza kulifanya kama hilo. Kwa hivyo itakuwa sasa hivi Buraki amefanywa ama hakufanywa? Nawauliza jamani, Buraki atakuwa amefanywa kwa na wanadamu ama hakufanywa? Amefanywa. Kwa hivyo itakuwa leo chombo cha kukimbia kwa spidi ya mwangaza alokitengeneza Mwenyezi Mungu ni miujiza? Si miujiza tena. Na Mungu katika Qur'ani asema hakuna awezao kufanya kitu ninaponena mimi ni miujiza, hakuna. Qul in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithli. Kama mwanaume kweli alaitungani na nyinyi kama mimi. Law ijtama'atil jinnu wal ins, mukakusanyana majini na wanadamu, mukataka kufanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyafanya kimiujiza, hawawezi kuyafanya, haiwezekani kabisa. Qur'an yani wazi, miujiza haiwezi kufanywa. That's why utakuta nyoka, nimewaambia maneno mingi, simbo ya Nabii Allahi Musa ilibadilika ikawa nyoka. Ile ni miujiza, hakuna sayansi pale. Pale hakuna sayansi kabisa. Ile ni kudra ya Mwenyezi Mungu, akaitunda simbo bab ikabadilika ikawa nini? Ikawa nyoka. Wale waweza kunambia, lakini wale waganga pia walikibadilisha kamba zao zikawa nyoka. Wale walikuwa hawabadilishi kamba zao zikawa nyoka. Wale walikuwa huteza na mato yenu mukaziona kamba zao kama nyoka. Na ndio mganga kazi afanyayo. Mganga habadilishi zitu, hukutezea imagination yako. Na ndio utaona sharti ya mganga ya kwanza mpaka uwe na itikadi. Atakwambia wewe haiwezi kufaa hizi kwa sababu wewe huamini, yani wewe huyakubali kunipa akili yako niteze nayo. Utasikia sana kwambia haya mambo ukitaka yawe mpaka uwe na nini? Na itikadi nayo. Yani ukubali, ukioneshwa punda umuone ni ng'ombe ukubali, ukioneshwa nguo uione ni nani? Ni binadamu ukubali. Imagination. Na hii mwanadamu katika akili yake hapa kuna ziungo zitatu jamanini. Sisi mara nyingi zote huziona ni akili, lakini waweza kuwa wewe hupekwa na kitu sio akili ukifikiri ni akili. Katika hii bongo kuna quwwatul aqli, kuna quwwatul khayali, kuna quwwatul wahm. Khayali. Tawapa mfano. Na nimewaambia siku moja kwenye madarasa, Sheikh Mudhaffar ameyataya. Ingawa siku hizi hakuna tena sana mambo haya. Toka saa 6 ya mtana saa 4 rarua hapa katikati maziarani mpaka uteremke mlima wa nani kule wakadisi, sio kule, utokee Fisharizi pekee, hakuna mtu, uende zako hospitali. Pita tu, tatukua dakika ngapi kupita ile maziara? Dakika 5. Kisha toka tena saa 6 ya usiku, si Ramadhani, sinaambia majini wamefungwa. Saa 6 ya usiku rarua barabara ile ile peke yako. Kisha nieleze hali yako ya kinafsi baina ulipopita mtana na ulipopita usiku ilikuwaje? Ha? Ilikuwa ukuti ukitakata wewe ufanya nini? Moyo kupasuka, ukazunguka nyuma, unifuete, kumetokea jini, kumetokea kadhaa. Sasa tofauti ya usiku na mtana nini? Giza laongeza kitu ama lapunguza kitu? Hii maiki taa zikiwaka ni maiki mbili, Taa zikizinya ni nini? Ni masala ya nini? Mpaka tujitunge sana baina ya kutofautisha baina lipi la akili na lipi si la akili. Sasa angalia Mwenyezi Mungu alinena yeye kuwasifu nyoka wa wale waganga wa Firauni, alinena walipotupa yutakhayalu, quwwatul khayali ndio hiyo, yutakhayalu ilaihim annaha hayatun tasa, huona wao kama nyoka lakini si nyoka. Lakini Nabii Musa alipomtupa alibadilika nyoka kweli, na ndio wale waganga wote walipiga sijda wakasilimu, waliiona haya si masala yale yetu. Wao walikuwa wayua, wao hawahadaiki. Kama alikuwa Nabii Allah Musa ni mganga naye akabadilisha simbo yake ikawa nyoka, wangelimtambua kwamba huyu uteza na mato ya watu kama kisirimato. Wewe waoneshwa mtu ala zijaya za gulopu na wamuona zitafuna, na waqiul hali hali zijaya za gulopu, ateza na mato yako tu, ima ni suratul haraka ama ni nini. Sasa ndugu zangu, turudi kwenye mada yetu sasa. Sasa hunu ni msingi tuzisikize hizi tafsiri, lakini hawa walotoa tafsiri hizi wana haya maneno wamenena, nitayasoma muyasikie na yatasaidia kunitetea na mimi. Wasema baada ya kutoa nitarudi kuyasoma, lakini wenyewe mwisho wamenena, twaomba kila atakayekupata mshtuko kwa kusikia maneno yetu haya au akadhani kwamba maoni yetu haya yametegemea tawili zisoeleweka na zisokuwa na msingi, twamuomba badala ya kutushtukia sisi ajaribu mwenyewe afanye utafiti, atafute jibu lisokuwa hili letu. Tupo vizuri sana jamanini, atafute jibu lisokuwa hili letu. Kisha akanena pia sisi haya maoni tunayoyaeleza hapa hatujafikia kwenye kiwango cha kudai ndivyo hivi 100%. Haya ni majaribio ya kuamsha fikra na kuupanua utafiti wa Qur'ani ili tusibaki kuishi katika tafsiri tulizozizoea. Ikiwa ulimwengu wapanuka, waweza kutupa tafsiri za kupanuka zaidi za Qur'ani. Kwa hivyo sisi twaona hunu ni msukumo, twaweza kupata na twaweza kukosa, lakini tutakuwa tumefungua mlango wa mijadala, na siku zote mlango wa mijadala huzalisha elimu. Sisi tumeelewana vizuri sana. Maneno haya nini? Ni kwamba maneno yatakayozungumzwa yaweza kuwa mageni kwetu na yaweza kuwa yana mshtuko kiasi fulani. Sasa wametutayarisha kwa kiasi hiko. Manena bwana aitwa ustadh, ni profesa huyo. Ustadh, maana neno ustadh mara nyingi likitumika huku si kama ustadhi ya huku kwetu. Ustadhi ya huku kwetu ni ya mwalimu, hata mwalimu wa chuoni onkuliwa ustadh. Kule university mara nyingi likitumika neno ustadh hukusudiwa nani? Profesa. Ustadh Munir Adlabi, huyu ni mtafiti wa Kisiria, ni Msiria huyu, na ni mtu wa nyanja za juu katika elimu za sayansi. Huyu anena, aanda mazungumzo yake namna hii: sisi tumezoea kufahamu kwamba majini ni ziumbe wasoonekana, ashbah wale waitwa, na tumezoea kutoka tukiinukia Waislamu kusikia kwamba katika majini kuna wema, kuna na nani na waovu kama binadamu. Na pia tumesikia kwamba wale majini waovu wana tabia huya wakavaana na mwanadamu wakadhuru watu, kukahitajika kuwekwa dawa za kukombolewa wale watu. Mambo ambayo yamesababisha kuweka zitega uchumi kwa watu wengi katika kutumia fikra hizi za kutibu watu. Na tumefahamishwa kwa muda mrefu kwamba Ibilisi pia naye ni mmoja katika majini ambaye aliambiwa amsujudie Adam, akaiza, akafukuzwa, kukatokea mvutano na khilafu ambao uadui waendelea mpaka leo.
Haya yote sisi ndio tulioambiwa. Kisha asema, asimama hapa sasa, asema thumma yatasaal, kisha atupa question mark, lakin hal hadhihi haqqan hiya haqiqatul jinn? Haya maelezo tulozoea kuyasikia kikweli ndio majini kihakika wako hivi, au anna hunaka ra'yan akhar, ama twaweza kupata tafsiri nyingine isokuwa hili. Aendelea anena, tukirudi katika asli ya kilugha ya neno la jini, twapata kwamba neno janna laja kwa maana mingi katika lugha ya Kiarabu. Maana zote zikitumika, zote nyingi zitukuzie kitu kilichositika hakionekani. Mfano janin, kijana aliyoko matumboni huitwa janin kwa sababu haonekani. Mfano junun, wazimu, kwa sababu akili imepotea. Janna, bustani, kwa sababu miti imeshapatana kwa kiasi hakuonekani kitu. Kwa hivyo tamko hili la jini linaomaanisha kusitamana ni lazima liwe la kusudiwa ziumbe ambao ima wao hawaonekani au tili zao za tini kwa tini hazionekani. Sijui tumeelewana vizuri sana. Ima wao hawaonekani au tili zao na zitimbi zao ni za tini kwa tini ambazo hazionekani. Sawa, asema yoyote asiyeonekana, akiwa ni mwanadamu akiisita asionekane kama ule aliyoko matumboni, akiwa ni mnyama uko katika sehemu hatumuoni kama bakteria mfano, hawawezi kuonekana kwa mato, ikiwa ni mmea, maadamu kuna sifa ya kusitika na kutoonekana, huyo aweza kuankuliwa jini. Hata mwizi anayekuya usiku wa kiza kujepa, pia lugha humwamkuwa nani? Jini, kwa sababu ya sifa ya kuisita. Hata mtu aloivaza akawa humsotea mwendani wake asomuona ili amnyang'anye ama ampije, pia yaingia katika maana ya jini. Kwa hivyo jini haijazungumzia kiumbe maalumu, jini yazungumzia sifa aina fulani ambazo kila kiumbe aweza kuwa nazo. Muponaje jamani? Ni vizuri sana. Yaani hapa ataka kutuambia huyu, msende kumzengea jini ni nani. Ni kama kunena neno dhalimu, ni sifa ya mtu mambo yake ya siri siri, ya kuivaza ivaza, ya kusita sita. Hoyo mkimpata mtu namna hiyo, awe mwanadamu awe ni hayawani awe nani, hoyo huo mkundi wa nani? Jini. Kisha azungumza, aingia na wapili, aitwa Ustadh Samir Al-Islambuli. Huyu naye pia ni mtafiti mwingine, amuunga mkono. Asema sisi hatukubali, nisikilizane vizuri sana jamani, hawa jamaa wanena, sisi hatukubali fikra ya kwamba katika majini wana sharia. Kule nyinyi si mmezoea kusikia kwamba majini walipewa sharia pia, na kwamba katika wao kuna watakao kuingia peponi na katika wao watakao kuingia motoni. Wao wanena Qur'ani yakanusha kwamba jini ahusika na mambo ya sharia ya ardhi. Kivipi? Wasema hebu nenda Suratul Ahzabi aya ya 72, Mwenyezi Mungu atuambiaje? Atuambia inna aradhna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha. Hii amana ya sharia na ukhalifa wa kuendesha ardhi, Mungu anena tuliionesha kwa ziumbe wote wakakataa kuitukua, majabali, mbingu, ardhi. Aliyekubali kuitukua amana hii peke yake ni nani? Qur'ani imesemaje? Wahamalaha al-insan. Qur'ani haikunena wahamalaha al-jinnu wal insan. Mwanadamu peke yake ndio amekubali kutukua amana ya sharia, si jini. Jini hahusiki na sharia Wao wanena maneno kwa sababu hapa wataka kuikinga wao, sababu tukikwambia jini ni bakteria mfano, utatuambia bakteria ana matatizo gani mpaka wengine wao hupekwa peponi, wengine hupekwa motoni. Sasa wao mapema wajenga defense hapo, wakwambia la, majini hawakuwetewa sharia wala majini hawahusiki na masala haya yaloetwa ya mitumi wala na mengine. Haya yote ni masala ya husika na binadamu. Wakafika hapa kwenye natija kwamba jini ni aina ya binadamu, si ziumbe ambao wako nje ya binadamu, ni aina ya binadamu wenye tabia za kupoteza watu na kutotea watu na kutangaza ufisadi katika ardhi. Na hawa walikuweko kabla ya Adam na wakaendelea kuweko mpaka kizazi cha Adam. Hawa ndio majini. Kwa hivyo tusimzengee jini nje ya fremu ya nani? Ya binadamu raia. Na asema, na katika baadhi ya dalili ziliyoko twaweza kukubaliana kwamba majini katika sehemu fulani ni aina ya ziini zinazosambaza ufisadi, na Qur'ani ina aya tungu mzima. Mathalan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa amzungumzia Nabii Allahi Ayub alipopatikana na maradhi, tuisomeni aya pamoja. Nabii Allahi Ayub alinena nini katika kueleza maradhi yake? Anni massani ya shaitan. Nabii Ayub, wadhkur, sikilizani hii aya, wadhkur abdana Ayuba, mkumbukeni mja wetu nani? Ayub. Idhnada rabbahu, wakati alipokuwa mgonjwa sana akainua mikono yake kumwomba Mola wake ampe na yeye shifa. Alimwambia inni masani ya shaitanu binasbin wa adhab, mimi shetani amenisababishia uchofu wa mwili wangu na mateso ya kuteseka kwa maradhi yangu. Sasa hapa kuna tafsiri mbili, lazima uikubali moja. Wao wanena ima ukubali kwamba Nabii Allahi Ayub alipatwa na shetani kama sisi tupatwao na shetani, kwa utamfasiri shetani shetani, na hili litakuletea kwenye tatizo la mitumi kupatwa na nani? Na mashetani. Yani ima iwe maradhi ya Nabii Allahi Ayub hapa ni kupatikana kudhurika na nani? Na shetani, kwa maana ya shetani ya jini, na hilo haliwezekani kwa Nabii Allahi Ayub. Sasa shetani anakusudiwa nini? Bacteria ndio zinaosababisha nini? Maradhi. Na Nabii Allah Ayub alikuwa katika hali gani? Ya maradhi. Kwa hivyo yeye amwambia Mwenyezi Mungu, inni masania ash-shaytan, mimi Mwenyezi Mungu nimepatwa na nini? Na shetani. Haya, hadithi ya kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, angalia vizuri jamanini, wayunazzilu alaikum minas samai ma'an liyutahhirakum bihi wayadhhab au wayudhhiba ankum rijza ash-shaytan. Mungu ndio alowaumbia mai ili awatahirishe kwa haya mai na awaondoshe kwa haya mai uchafu wa shetani. Leo katika masala ya usafi, maradhi mingi yaletwa na bakteria, na ili kujilinda na maradhi sana tumeambiwa tulinde nini? Usafi. Chombo cha kwanza kinachotumika katika kujilinda na usafi ni nini? Ni mai. Mwenyezi Mungu asema ameyateremsha mai kupambana na shetani. Mai anazita gani na shetani? Ikiwa utamfasiri shetani ni kwa maana ya nini? Ya jini. Mai yameetwa kutusafisha na uchafu, uchafu ambao unaweza kusababisha nini? Ziini za maradhi. Hii ni katika aya ya Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia musikojoe kwenye mai yaliyotuama. Musikojoe kwenye mai yaliyotuama. Kama mai yaenda kama ule mto wa Tana River hakuna mushkili, waweza kukojoa. Lakini mai yaliyosimama Mai ya kwenye kizimbwi tuna musikojoe. Kwa nini? Mutasababisha ziwe ni nyumba za mashetani. Yani mutayachafua mazingira na mutazalisha zinini? Ziini. Hadithi nyingine amepokewa al-Imamu Ali alayhi salam asema, inna shaitana mula'u bil khamr, shaitani apenda sana mahala penye tembo. Tembo hili hapa si tembo hili litiwa kwenye tupa siku hizi. Khamri mara nyingi hufasiriwa nini? Ni shizi, ha? Na angalia wewe, uangalie ule mkoma na uliona zilulu ndani. Ile ndo khamri ile. Zile zilulu ziini za zilulu na ziuchafu uchafu utauona. Hadithi hii ni ashiria mambo hayo manena, na hadithi nyingi ambazo zimekuya. Mathalan hadithi ya mwisho niwasomee, manena mwenye tabia ya kukata nyaa zake, kucha zake kila siku ya Hamisi, ni sunna kila siku ya Hamisi ukate kucha zako. Mwenye tabia ya kukata kucha zake kila siku ya Hamisi, hoyo hapatikani na maradhi ya mato, yale maradhi ya ramadi yale ya kualika. Sasa hebu iangalie relation baina ya kucha zako na nini na mato yako, kwa sababu mara nyingi ukiwa una tabia ya kuweka kucha kutakuwa kwa simama bacteria katika mikono yako, na mara nyingi mwanadamu una tabia ya kusugua nini mato yake kwa mikono yake. Sasa zile ziini za uchafu zilioko kwenye mikono ndizo zitakazokwenda kukusababishia maradhi ya nini ya mato. Wasema mwenye kuzoea kukata nyaa zake kila siku ya Hamisi, lam tarmada ainahu, mato yake hayapatikani na maradhi ya kualikwa. Waman akhadhaha kulla jumaa, na mtu atakaye kuizoweza kukata kucha kila juma, kharaja min tahti kulli dhafrin, kila akikata unyaa mmoja ukianguka huondoka maradhi kadhaa katika mwili wake. Kila akikata ukucha mmoja, Mtume asema kharaja minhu da, maradhi huondoka. Sasa hizi hadithi hawa wamekuja wakazikusanya wakanena ni masala ya majini. Mara nyingi ima ni binadamu wanaofanya mambo yasioeleweka ya kustamana, ama ni ziini za maradhi. Insha Allahu taala, kesho tutasimama na watu hawa kuangalia maneno haya yaweza kukubalika ama hayawezi kukubalika, ama tutayabakisha wakati. Kuna vitu zingine si lazima tufikie majibu sasa hivi, kuna vitu zingine tutazisubiri wakati. Wakati kila ukiendelea waweza ukasubiri. Kuna maswali mawili matatu nataka niyajibu haraka haraka. Juzi kuna mtu aliniuliza kwamba ustadhi, ulinena kwamba tofauti ya mtu mwenye kutumia ufisadi na mwenye kusambaza ufisadi, sio? Na nikanena Mwenyezi Mungu amenena wale wenye kusambaza ufisadi watukuliwa hatua kali ya kukatwa katwa na kuuliwa kuliko ule atumia. Kuna mmoja aliniuliza iko wapi hiyo aya? Aya katika Suratul Maida aya ya 33 na 34, niwasomee. Innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allah, hakika si lingine malipo ya wale wanaompiga zita Mwenyezi Mungu, wa rasulahu, na wakampiga zita mtumi wake, wayasauna fil ardhi fasada, na wakawa huenda katika ardhi kusambaza ufisadi, an yuqattalu, wauawe kuuawa, au yusallabu, au wasulubiwe, au tuqatta'a aidihim, au wakatwe mikono yao, wa arjuluhum, na mikono yao, min khilaf, kinyume nyume, au yunfau min al-ardhi, au watolewe kamwe kwenye hiyo ardhi, watupwe katika mii mingine. Dhalika, hayo yote, lahum, hufanywa wao, dhalika, hayo yote, lahum khizyun, ni kwamba wana hizaya, fi dunya, katika ulimwengu, walahum fil akhirati, na katika akhira, adhabun adhim, wana adhabu kali. Iko wazi nafikiri aya. Suala la pili, manabii hawafanyi maasia, mbona kuna aya imenena asa Adam? Suala hili mmelijibu mara nyingi na inshallah mbeleni tutaweza kukitokea nafasi tukalijibu. Masuala mengine inshallah nitayajibu kesho yaliyobakia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.